Kuu. Wizara ya Afya imetangaza kupanda kwa mara nyingine tena viwango vya maambukizi ya COVID-19 nchini, taifa likiwa limejawa na wasiwasi wa iwapo aina mpya ya corona Omicron ipo tayari nchini au la. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ametoa taarifa kwa wanahabari, taarifa ambayo haionyeshi wazi kuhusiana na uwepo wa Omicron nchini, ikishikilia kwamba hakuna aliyelazwa hospitalini na aina hiyo ya corona. Haya yanajiri wakati ambapo shirika la afya ulimwenguni WHO limetangaza kwamba bara la Afrika kwa sasa lipo kwenye wimbi la nne la corona.
Aina ya virusi vya korona ya Omicron ambayo ilitambuliwa wiki kadhaa zilizopita kusini mwa Afrika sasa inanyemelea maeneo mengine barani Afrika, huku wengi wakiwa na hofu kuhusu uwepo wa aina hii mpya nchini Kenya. Akizungumza na wanahabari mjini Machakos alasiri leo, Waziri Mutahi Kagwe hakuwa wazi iwapo Omicron iko nchini au la. Badala yake,
What we have so far in the people who have been hospitalized is that essentially it's all Delta, the Delta variant. We do not have anybody hospitalized with the Omicron variant. So we are hoping that that either A is a strain that is very mild or B is something that we are going to overcome easily.
viwango vya maambukizi vimepanda kutoka asilimia 1 hadi asilimia 11 katika muda wa wiki mbili zilizopita. Jana Jumatatu, kiwango cha maambukizi kilikuwa asilimia 6.5. Wizara husika inasema kwamba ni mapema sana kufanya maamuzi kuhusu hatua bora ya kudhibiti maambukizi zaidi.
The current situation where we have seen an increase in positivity rate, luckily has not yet graduated itself in terms of fatality rates. Our fatality rate still remains reasonably low.
Aidha, kaimu mkurugenzi mkuu katika Wizara ya Afya Daktari Patrick Amoth ametangaza kwamba vijana 8,000 kati ya milioni 3.2 wenye umri kati ya miaka 14 na 18 wamepokea chanjo zote mbili za kutoa kinga dhidi ya makali ya virusi.
We can be able to avert more stringent measures by us simply going for vaccination and also adhering to the public health social measures of avoiding crowded places, avoiding closed spaces, and avoiding close contact.
Watu wengi wakienda kuchanjwa na tuwe tumechanjwa, hakuna haja ya lockdown.
Aina mpya ya Omicron imeripotiwa kusambaa kwa wepesi na kasi kuliko aina nyingine zote, huku maambukizi 2700 yakithibitiwa katika mataifa 52 duniani. Kulingana na WHO, ni mataifa 6 pekee duniani ambayo yamechanja asilimia zaidi ya 40 ya raia wake, huku hatua za kuwachanja Waafrika wengi zikitatizwa na hatua ya kuzuia usafiri kutoka mataifa mengi ya magharibi. Serikali inalenga kuwachanja Wakenya asilimia 10 kufikia mwisho wa mwaka huu, huku WHO ikionya kwamba hali huenda mwakani ikawa mbaya zaidi.
Na mtazamaji, kumbuka serikali ilikuwa imetangaza kwamba yeyote ambaye atakuwa hajachanjwa kikamilifu kufikia Disemba 21 hatopata huduma zozote rasmi za serikali. Sasa wananchi wana kila la kutabasamu baada ya mahakama kupiga breki utekelezwaji wa agizo hilo, na taarifa hiyo Helen Aura anaendelea kuisuka.